Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujuzwa matukio mbalimbali. Nadhani wengi tunafahamu ya subra ya muda mrefu sana ya kusubiri video ya Diamond Platnumz ambayo iliahirishwa mara kadhaa, ilikatwa kiu usiku wa kuamkia leo. Video ilitoka ikiwa na mafanikio makubwa kabisa ndani ya masaa 5, ikiwa tayari imeshatazamwa na watu 400,000. Ni hatua kubwa sana na ni mafanikio makubwa sana. Sasa bana, mapya yameibuka kuhusiana na video hiyo. Watu wengi wamecriticize, Wakristo wamekuja juu wakimind Harmonize, I mean Diamond Platnumz. Oh, kumradhi ndugu mpenzi mtazamaji. Ulimi hauna mfupa, mfupa hauna ulimi. Anyway, Wakristo wengi wamemlaumu Diamond Platnumz, huku moja kati ya wambea wazito wakichambua kiundani zaidi kuhusiana na video hiyo. Ni bonge moja la video, of course, tuache unafiki. Haijalishi mtu upo katika upande gani, lakini tukubali kwamba video ni kali, isipokuwa watu wamekuja kumlaumu sehemu moja tu ambayo ametumia theme ya kanisa kama sehemu ya video yake. Wamesema kwa nini asingetumia karakta zingine tofauti tofauti, kwa sababu pale ni kama anadhalilisha kanisa. Je, Wakristo watalichukuliaje? Ni kitu ambacho watu wamekizungumza, japo wengine wanasema alichokiandika Soudy Brown ni kama uchochezi, ni kama uchochezi kwamba anawaamsha Wakristo wachukulie hilo swala ni kubwa hata kama lilikuwa ni la kawaida. Nini kinaendelea ndugu mpenzi mtazamaji? Ungana nami sambamba kwenye hii video. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kugusa alama ya kengele itakayokujia, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Kama nilivyokujulisha kwamba tayari video imeshatoka na ni video ambayo wengi walikuwa wakisubiri. Sasa Soudy Brown alikuwa na maneno machache ya kuzungumzia video hiyo, ambapo yeye alizungumza yafuatayo. Amesema, nimetoka kuangalia video ya Diamond Platnumz akiwa na Zuchu, nimeogopa sana, machozi yamenidondoka hapa ninavyoandika mpaka natetemeka. Najiuliza kwa nini Diamond ameamua kumrubuni mwanakwaya? Maana video inaonyesha kabisa Zuchu yupo kanisani akiimba kwaya, anasifu, lakini pia mchongo unalia na anatoroka kwenda kukutana naye. Anasema yani ameacha kuzichezea karakta zote na kuamua kudeal na mwanakwaya. Anataka kuprove nini kwa mfano? Yani katika music video ya Mtasubiri ambayo Zuchu amekuwa na Diamond Platnumz, Zuchu ameigiza kuwa ni mwanakwaya. Sini ya kwanza yupo na wanakwaya wenzake kanisani wanamsifu Mungu. Sasa Diamond anapiga simu, yani anampigia simu Zuchu akiwa katikati ya kusifu na tenzi za rohoni za Zuchu, eti anatoka kanisani kwenda kutafuta kwichi kwichi. Kweli? Yani kwamba anatoka kanisani kwenda kukutana na mpenzi wake. Yes, lakini nasema hata kama director Ivan ndiye aliyetoa idea hii, kwa nini Diamond asikatae? Angetoa ushauri Zuchu aigize hata anafanya kazi petrol station, mgahawani, au labda ni mfagia barabara. Halafu Diamond apige simu apokee, kisha awatoroke wenzake na kwenda kukwichi kwichi. Lakini hii sini walioifanya kwa mimi naona kama inawafedhehesha wanakwaya wote, na Diamond aombe msamaha kwa wanakwaya wote Tanzania na dunia, na afute hiko kipande cha mambo ya kanisa. Video ianzie mbele. Ninawashauri WCB warekebishe faster kabla kanisa halijatoa tamko. Wimbo mzuri, audio na video. Nimependa sini za nje, maeneo yaliyoshutiwa yapo fresh na halisi. By Mlema wa Umbea. Sasa hii umekuwa ni ujumbe wa bwana Soudy Brown ambao yeye amekuwa Amekuja kumlaumu Diamond Platnumz. Sasa wengine wanasema umeipushi ngoma hujue, mwingine akasema potelea pote, kwa sababu wengine wameichukulia kwamba Soudy Brown anakuwa kama anaandika hii, lakini ni sehemu ya promo kwamba amechezea mpunga tayari, ameamua andike hivi, lakini ni sehemu ya akili kabisa ya kupush, ya kuiwekea promotion video. Sasa yeye amesema potelea pote, lakini wengine wanasema mbona na mimi nime kwichi kwichi na wanakwaya kibao. Anasema kwani hamna wanakwaya wanaofanya hayo? Wengine wanasema sisi kama waimba kwaya tumependa video. Yes, kwa kumekuwa na mvutano hapa, huku wengine wengi wakisema hakukuwa na umuhimu mkubwa sana wa Diamond Platnumz kuigiza kuwa kanisani. Kwa mfano kuna mmoja huyu anasema kwa nini wasiigize kuwa yupo msikitini, maana wao ni Waislamu, kwa nini kanisani? Na hii ndio imekuwa na reply nyingi sana ambazo nisingependa kuzisoma kwa sababu Tanzania sisi hatuna udini ila tuna Utanzania. Sasa vipi maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Lakini moja kati ya kitu ambacho nakiona hapa, mimi naona ni sehemu ya promo tu ya huo wimbo, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo Soudy Brown kavifanya hapa ni kuendelea ama ni sehemu ya kupush wimbo wa Diamond Platnumz ili ufike mbali zaidi, na kiuhalisia na kweli amefanikiwa, kwa sababu mtu atataka kujiuliza kuna nini ambacho amekizungumzia Soudy Brown. Mwingine kabla ya kucomment atataka akahakikishe, je, ni mazingira ya namna gani ambayo Soudy Brown anayazungumzia, ilikuwaje, ilikuwa wapi, kanisa lipi? So bado watu wataenda kutizama na kusaidia ama kuchangia kuifanya video izidi kupaa zaidi. So kwa kilichotokea hapa, mi nadhani Soudy Brown kachangia ama kasaidia kuisogeza video ya Diamond Platnumz. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Ulimwengu wa comment unakuhusu sana. Lakini swala kama hili ama maswala kama haya ya kukosoa video za Diamond Platnumz si mara ya kwanza. Wakazi pia alijaribu kukosoa kwenye ile video yake ya Gidi ambayo alitumia moja kati ya flag, bendera ambayo ilikuwa ni ya watu ambao walikuwa wanasisitiza biashara ya utumwa ambayo kiuhalisia katika nchi ya Marekani na mataifa mengine ilikuwa inapingwa vikali mno, kwamba ile bendera ilikuwa inatumiwa na baadhi ya states, yale majimbo ambayo ya kipindi ambacho biashara ya utumwa inakomeshwa, majimbo hayo hayakuwa tayari kukomesha biashara hiyo, hivyo wakajitenga, na hiyo ndiyo bendera walikuwa wakiitumia. Nayo ilizua mzozo kidogo, huku wengi wakizungumzia kwamba Diamond Platnumz alifanya bila research na stuff kama hizo, lakini ilizua mjadala kidogo, maana Sallam SK alimjibu Wakazi na kukatengeneza sintofahamu kidogo, ila hili la Soudy Brown nalo tuliangalie kiundani, kila mtu atizame kwa nafasi yake aone yeye lina maana gani kwa upande wake ama analichukulia vipi. Lakini ulimwengu wa comment unakuhusu wewe ndugu mpenzi mtazamaji wangu na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, maana Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.